Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Kwa wale ambao hawanifahamu kwa majina yangu ni Felistas Tole, na zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Nashukuru nimelindwa siku ya leo na ni mhudumu hapa ACK. Siku ya leo nataka tushirikiane. Kwanza tuombe kabla hatujaanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunainua jina lako, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Sababu Bwana umetulinda, umetuhifadhi na tena ukatupatia nuru ya leo, na hata kuja kwa nyumba yako na kulishukuru jina lako. Na tunapopata neno hili Bwana, wacha likawe mbegu ndani ya moyo wetu na kuweza kusaidia kwa Kristo, tunaomba hata na kukushukuru. Tunakumbuka kwamba tunaendelea kuzingatia thimu yetu ambayo tulizindua mwezi huu, ambayo inasema kwamba lazima tuwe kizazi ambacho kimebarikiwa na Bwana, na tukasema kwamba tuendelee kwenda na Bwana. Kwa hivyo nataka kusoma somo katika Wafilipi mlango wa 2 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 4 na nruke 14 mpaka 16. Nitaanza kusoma. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Nitaruka fungu la 14, linasema hivi: Mambo haya yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkikesha mkishika neno la uzima, nipate kuwa na sababu ya kuona fahari katika aibu siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikutaabishwa bure. Katika kuzingatia hii thimu yetu, nataka tuzingatie mambo matatu. Kwanza, mwito. Tunaona katika Matthew mlango wa 10 fungu la 5 mpaka la 12, Yesu alitafuta ama alichagua wanafunzi 12 na akawapa kazi ya kueneza Injili katika vijiji na mitaa. Na hata katika kazi hiyo aliwapa uwezo wa kuponya wagonjwa, hata kuangalia wale ambao walikuwa waovu na hata wengine ambao walikuwa hawajiwezi. Na tena akawaambia, mwende kwa wale kondoo ambao wamepotea, ambao ni kizazi cha Israeli. Tunaona katika thimu yetu kwamba wengi hawajui kama mwaka huu tumezindua thimu ya kuwa ni Blessed Generation, ama kizazi ambacho kinatambulika, kizazi ambacho ni kizazi chenye baraka. Na katika jahazi hili ama katika meli hii yetu ya kizazi kilichobarikiwa, hatungependa hapa nyumbani ama kanisani kuacha mtu yoyote. Ndiposa tunaambia kwamba kama tunaweza kufaulu katika hii theme, lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Kwanza, tujaze furaha ndani yetu. Kisha tunapokuwa na furaha ndani yetu, tutakuwa na uwezo wa kuongea na hata wengine ambao hawajui. Ya pili, tukaweze kwenda kwa nia moja na kwa mapenzi mamoja, na tukipanga tukiwa na lengo moja. Tukiwa tumesambaratika ama tukiwa tumetengana katika huduma hii ama katika mwito huu, hatutaweza kufaulu vile tunavyotaka. Lakini kama tunataka kufaulu na tuwe kizazi ambacho kimekubalika, ambacho ni kizazi kimebarikiwa na Mungu, lazima kwanza tuwe na umoja, tuwe na nia zetu za pamoja na tuwaze pamoja. Tunaona hata wakati mwingine katika ndoa zetu, kama hakuna umoja, ndoa nyingi zinasambaratika, ndoa nyingi zinavunjika, hakuna maelewano, kwa sababu hakuna ule umoja ndani yetu. Lakini katika thimu yetu, kama tunataka kufaulu na kufikia kila mmoja katika kijiji, Lazima tuende tutembee na nia moja. Na tena wakati mwingine tunaona kwamba katika familia zetu mambo mengine yanafanyika na mtu mmoja, na sisi tukifanya mtu mmoja pia itakuwa ina shida. Kwa hivyo tunataka kama timu twende pamoja, tukinia mamoja, na tusitende kwa majivuno. Tuseme kwamba mimi Leila naongea peke yangu. Hapana. Kuna mtu hapa ambaye anataka ushauri wangu na mimi nataka ushauri wake. Lazima tuwe na wakati wa kukaa pamoja na kuzungumza na kusikilizana. Kwa hiyo tunaambiwa hapa tusifanye kazi kwa majivuno, lakini tutende kwa unyenyekevu. Kwa mfano, wakati huu kuna watu wengi ambao hawako kanisani, especially ambao wako na age ya 70 na kadhalika, na hawajui kama kanisa limezindua hii theme ambayo ni kizazi kilichobarikiwa, na tungetaka kuacha nyuma. Lazima tuwaendee kwa unyenyekevu, tukiwaelezea na hata wakaweze kuelewa tunapanga nini katika kanisa, maana wao hawaji. Na wakati mwingine unaweza kuta pengine mtu ako na shida, pengine ndoa imevunjika. Ni sisi kwenda kwa unyenyekevu na kuanza kuuliza, yani tuweze kubebeana mizigo ili tukaweze kujua shida iko wapi. Unaweza kuwa na mtu ambaye ni mgonjwa kwa nyumba kwa mfano, au pengine amepotea kanisani, lakini sasa kwa vile huna ule unyenyekevu kwako, unasema ni shauri yake, atajua mwenyewe. Hujui kilichomfanya asije kanisani ni nini, sivyo? Inaweza kuwa pengine ana problem, pengine ana shida, pengine ni nyumbani yake. Lazima tuwe na unyenyekevu wa kuwatembelea hao watu na kuwasikiliza. Hata wale wanafunzi 12 wakati walikuwa wanaendea wale wagonjwa, waliwabembeleza na hata wakatoa pepo. Hawakutoa pepo kwa majivuno wala kwa madharau. Ingine tunaona kwamba tuwe na wengine tuweze kuwatia moyo wale watu ambao wamekufa moyo. Wengine ni wagonjwa hawawezi kuja kanisani. Wengine ni watu ambao hawaelewi na injili vizuri. Ni sisi kuwatafuta kama watu ambao tunamjua Mungu na twende kwa unyenyekevu kwao na tukaweze kuwazungumzia na kuwatia moyo, kuwafanyia counseling na hata wakaweze kuingia kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine ni kwamba wakati mwingine tunakuwa kama mabalozi katika vijiji vyetu na katika mitaa yetu, maana mhubiri ama mchungaji hawezi kuwafikia wote. Kwa hivyo ni sisi kama tunahitaji kusaidia hii blessed generation waingie wote, lazima tuzingatie yafuatayo. Kwanza, tuwe na umoja katika kanisa, tufanye huduma bila mashindano wala manunguniko, ambayo hiyo ni vazi ya 16 ya tendeni mambo yote yasipo manunguniko wala mashindano. Na kusema kwamba tushike neno ili mwisho tuseme kwamba tulifanya kazi lakini hatukutaabika bure. Na tena tuwe wanyenyekevu ili tuweze kufikia waliolegea na kuwatia moyo, na tuendelee kuwaombea wale ambao wako na shida, na tuzidi kuwasaidia ili waweze kuingia katika kanisa letu. Hatungepata kuacha mtu mmoja nje ya hii generation. Tunataka hii Kiwinda yetu yote, tunapomaliza mwaka tuseme kila mtu ni kizazi kilichobarikiwa, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa ndoa zetu, kwa familia zetu na kwa wale wote ambao wako na shida. Mwisho, nataka kabla hatujamaliza tuendelee kuona kwamba kuna wale ambao wananung'unika, kuna ambao wengine ambao hawajiwezi. Ni sisi tuendelee kuwahudumia. Tuombe. Mungu wetu, tunapenda kukushukuru na kuinua jina lako. Tunasema ni asante hata kwa neno lako Bwana. Watu wako Bwana wanaposikia neno hili, wacha likapandwe ndani ya mioyo yao Bwana, wakaweze kuwa na umoja katika kanisa, wakaweze kufanya kazi bila mashindano wala bila manunguniko. Na zote Mungu, tunapotenda haya yote Bwana, sifa zote na shukrani zote zitakuwa ni zako, kwani Bwana kitakuwa ni kizazi ambacho umekibariki na kizazi ambacho kitasemwa hata milele na milele Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata kukushukuru.